Well, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Kings TV. This is Sportsspecial, and remember, this is where we give you updates in football, in athletics. Tunakuletea makala yote ya spoti kuanzia hapa Kenya. Tunavuka boda, tunaingia hadi upande wa Ulaya, tunakuletea mechi za Bundesliga, Serie A, La Liga na bila kusahau ligi kubwa ya English Premier League. This is Kings TV. Follow us on our social media platforms: Facebook Kings TV, YouTube KINGS FRATERNITY, TikTok Kings TV _13. My name is MC Fellow, the center referee. Na nikiangaza macho yangu upande mwingine namuona mwanaspoti bomba, mwanahabari wa spoti ako pale ili tuweze kuwa na mazungumzo kutu kuhusiana na spoti ambazo zimeweza kuchezwa weekend ambayo imepita. Karibu sana.
Yeah, asante sana. Haya watu wangu, Alekite Kinara hapa, shabiki sugu wa The Blues.
Wa timu Chelsea.
Yeah.
Leo umevaa ya Inter Miami.
Hii ndio gota na kaanga huko.
Lazima uwakilishe hadi goal.
Niwakilisha hadi gota huko.
Very good. Today, ladies and gentlemen, we will be focusing with the FA Cup, a little bit of UCL, and without forgetting, we will focus with English Premier League. Ile ni ligi kuu ya Uingereza ambapo mambo inachemka kuchemka. Let's begin with the Football Association Challenge Cup, which watu wengi wanajua kama FA.
Ukiuliza mtu meaning yake full hawajuangi.
Hawajuangi. They don't know the meaning of FA. For those who don't know, FA in fact was formed in 1863.
One.
Umezaliwa hiyo miaka?
Hii hadi sikuwa na hakukuwa na plan.
Eh?
Hadi mamangu hakuwa na amezaliwa. Babangu hakuwa amezaliwa.
Let me just begin with a brief conversation about the FA. FA was formed in 1863, and the FA is responsible for setting rules of games and overseeing various football competition. Hii ndio ilikuja na zile rules unasikianga kuna VAR, kuna offside, kuna onside. This Challenge Cup FA was the one responsible for setting those rules. Started in 1863. Now beginning with mechi ambazo ziliweza kuchezwa last weekend, we saw Crystal Palace versus Aston Villa. Labda unaweza tuguzia kiasi kuhusiana na hiyo mechi.
Hiyo mechi watu wengi walikuwa wanasema Aston Villa tu. Juu ukiona sasa Aston Villa walikuwa huko nini UEFA Champions League, wakafukuzwa huko wakatolewa.
True. Wakatoka.
So wakakuja focus yao ilikuwa FA ama top 4. So unaona sasa walikuja hadi na so watu walikuwa wanasema juu Aston Villa wametolewa huko UEFA, at least wana boost ile FA ikuwe juu. Sasa wakuja wakapigwa hadi tatu. 3-0.
3-0.
Hadi huwezi.
The Crystal Palace. And then in fact, speaking of Crystal Palace, kuna wachezaji ambao wako na makali. Ukiangalia mtu kama Eze, Mateta, hao ni wachezaji ambao wanawakilisha kikosi kile kwa njia ambayo inafaa.
Eze.
Labda unaweza tuambia kuhusiana na wale wachezaji ukiangazia mechi ambazo walikuwa wanacheza pale nyuma na mechi ambazo sasa wanacheza sasa hivi ni mechi ambazo zimeenda shule.
Ukiangalia mtu kama Eze, ukiangalia hata game yake inakuanga juu obvious. Ni wa England, mnamjua vizuri. Eze ukiangalia ako na nguvu ile ikiwa kuna stamina kila kitu, yani anakuanga 100%.
Stamina.
Ukiangalia Eze ni hatari. Ukiangalia mtu kama nani?
Mateta.
Mateta. Ukiangalia most of the time anaingizanga Mateta in the second half.
Yes.
Ukiangalia Mateta akiingia first half hakuangi.
Ni yule wa kuja kufinish.
Wacha ni yeah, huyo ni kuja kufinish.
Alright. Aston Villa walicheza dhidi ya Manchester City.
Nottingham Forest.
Aston Villa baada ya kucheza mbeleni, kabla ya kucheza na Crystal Palace walikuwa wamecheza dhidi ya Manchester City na wakatandikwa bao 2-1.
Sasa tuseme Aston Villa kutandikwa si eti ni kitu wanaona kama ni nini. Ukiangalia Aston Villa walikuwa na focus mingi sana hiyo matime. Ukiangalia sasa wanang'ang'ania top 4 na bado walikuwa wanafikiria about the FA Cup.
FA. Sasa wametolewa.
Sasa wametolewa. Sasa sisi wana focus na top 4 sasa. Venye wanaingia kwa UEFA nini.
Haya basi, that is Aston Villa versus Crystal Palace, mechi ambayo iliweza kusakatwa na Crystal Palace wakaibuka na ushindi Kwa bao 3-0 dhidi ya Aston Villa. Tukiangazia mechi ambayo ingine ilichezwa katika semi-finals, Nottingham Forest waliweza kumenyana na timu ya Manchester City. Hawa ni vijana wa Pep Guardiola. Na vijana wa Pep Guardiola waliweza kuwakilisha vizuri, kwa maana unaona walitoka 2-0 versus Nottingham Forest.
Nottingham.
Na ukiangazia mechi ambazo wamekuwa wakicheza of late, mechi zao wamekuwa wakishinda. Walicheza mechi dhidi ya Everton, wakacheza mechi dhidi ya Aston Villa wakashinda, na hivi sasa wamecheza mechi dhidi ya Nottingham Forest wakashinda.
Aston Villa.
Labda unaweza zungumza kuhusiana na hii mechi ya Nottingham Forest versus Manchester City.
Hii mechi acha niseme kwanza, focus nyingi tulikuwa tumefocus na Liverpool na Tottenham. Sisi unajua hiyo game zilikuwa zimewekwa matime moja. So watu wengi tulikuwa tunataka tuone kama at least Liverpool wata nini kikombe.
What?
So hatuangalia mechi lakini I can say Man City sasa wameanza kujituma. Ukiangalia saa hizi focus yao ilikuwa tu on FA na nini. Sasa huko top 4 bado wako juu. Sasa focus yao ilikuwa sana kwa nini, not kwa hii nini FA.
Na timu zingine ambazo zilitolewa, nikiangazia timu kama ya Arsenal. Arsenal wamebeba hii kikombe.
FA.
Yes.
Hiyo kikombe mimi hadi nikijua football nilikuwa najua tu hiyo kikombe ni ya Arsenal. Kitambo.
Wameibeba 14 consecutive times.
14. Ukiangalia hizo mimi nikijua football nilikuwa najua tu FA, Arsenal na huo ni Arsenal.
Ni Arsenal. Alafu wanafuatwa na Manchester United ambao wako na vikombe ama wako na trophies 13.
Manchester United tuseme hizo FA walikuwa wanabeba kitambo. Sasa hizi
Na ukiangalia Manchester United kitambo ni timu ambayo ilikuwa na makali tena zaidi. Ukiangalia tena wao, ukiangazia timu ya Liverpool imewafikia kwenye vikombe. Kwa maana wao ndo walikuwa wameongoza vikombe 20.
Na 20
Sasa hivi wamefikiwa na Liverpool.
Liverpool.
Ina maana kwamba Manchester United ya kitambo na sasa hivi ni timu mbili ambazo ni tofauti kabisa.
Ni tofauti kabisa kabisa. Ukiangalia kitambo kulikuwa na wachezaji wenye experience. Na ukiangalia kina watu kama Rooney, CR7, ukiangalia kina Van Persie, walikuwa wachezaji wenye walikuwa hatari.
Ukiangalia wamebeba kitambo walibeba vikombe 13. Tuangalie kama tuseme zenye wamebeba hii timu ambayo iko the current team yenye vikombe imebeba hazijazidi 5 za FA.
Si hajazidi. Hadi mimi tangu nijue Manchester United na hii timu iko hawajaibeba EPL.
Hawajabeba EPL. Kwa hivyo walibeba zile
Zile za kitambo, enzi za kitambo sana.
Alright. Number 3 wanafuatwa with na timu yako which is Chelsea. Chelsea nao wamefuata na vikombe 8. Liverpool pia wako na 8 na vile vile Tottenham Hotspur wako na vikombe 8. Manchester City ambao wako kwenye ligi sasa hivi wanatarajia kuongezea kikombe kingine kwa maana wako na vikombe 7, wanatarajia zifike vikombe 8. Aston Villa ilikuwa kwenye hii michuano lakini ikaweza kutolewa kwenye semi-finals, ilhali wao wako na vikombe 7 pia. Newcastle United walitolewa kwenye michuano ya FA na wako na trophy 6. Blackburn vile vile wamefuatana pale na Newcastle wako na 6 pia. Wako na vikombe 6. Wanafuatwa na Everton ambao wako na 5, samahani. West Bromwich wako na zao 5.
Timu gani ziliananga wapi?
Wanderers vile vile kuna Wanderers, Wanderers wako na vikombe 5 pia. Wolverhampton wako na 4 Wolves, Blackburn Wanderers, na kulikuwa na Wanderers mingi sana. Wanderers walikuwa na 4 pia. Sheffield United walikuwa na 4. Note this, kuna Sheffield United ambao wako na vikombe 4 za FA na kuna Sheffield Wednesday ambao wako na vikombe 3. West Ham United wako na vikombe 3, Preston North End wako na vikombe 2, Old Etonians wako na vikombe 2, Portsmouth wako na 2, Sunderland wako na 2, Nottingham Forest ambao sasa wametolewa kwenye hii michuano wako na vikombe 2 pia. Alafu kuna Bari ambao wako na vikombe 2. Tukiangazia timu ambazo zimebeba hiki kikombe cha Football Association Challenge kwa mara moja peke yake, tunaanzia na Huddersfield Town, kuna Leicester City, Oxford University, Royal Engineers, Derby County, Leeds United, Southampton, Burnley, Cardiff City, Blackpool, Clapham, Rovers, Notts County, Barnsley, Charlton Athletic, Old Capusians, Blackburn Olympic, Bradford City, Ipswich Town, Coventry, Wimbledon, alafu Wigan Athletic. Ina maana kwamba timu ya Crystal Palace hawajaweza kubeba kile kikombe hata mara moja.
So wako na hamu ya kukibeba sasa. So kukibeba kikombe.
Wako na hamu ya kubeba kikombe. Na tukiangazia kwenye EPL table, I think wako mbali.
Wako mbali, lakini sasa kuwa mbali si eti inamaanisha huwezi beba kikombe.
Kikombe, focus yao iko kwenye kikombe cha FA.
Ni moja FA peke yake.
Kwa maana wako namba 12 kwenye EPL table. Kwa hivyo tuwezi sema wako na focus ya kuingia top 4. Kwa maana hawezi toboa kutoka namba 12, itakuwa ngumu kwao.
Itakuwa ngumu kwa lakini ukiangalia bado itakuwa ngumu kwa Man City. Sasa Man City wanataka hiyo FA bado na bado wanaendelea kufocus na kutoka 4 in the nini waingie.
Alright. Kwa hivyo final round ya Football Association, that is FA, itaweza kung'oa nanga tarehe 17 mwezi wa Mei. Tunaitegea sana.
Tunaitegea kabisa.
Prediction, labda unaweza tuambia prediction zako.
Hiyo kupredict ni ngumu, lakini I can see Man City ana ni kawaida. Ni kama kawaida anabeba.
Anabeba. Ana
Man City ukiangalia game yake na ukiangalia game last ya nini EPL, walitandika Crystal Palace 5-1. So si kitu ngumu kwao, so itakuwa ni kama rahisi bado.
Oh, yenye walicheza na wao.
Walicheza na wao last nini weekend, ilikuwa waliwatandika 5-1.
Na ukiangazia pia unaweza pata tena wachezaji wengine wa Manchester City walikuwa kwa ile game na kwenye hii game hawatakuwa. Ama watakuwa wamerudi from injury.
Oh, Pep Guardiola anaweza fanya hivi. Unajua sasa Man City sasa hizo wana wachezaji wengi. So hadi ukiangalia wenye walicheza jana, wenye walicheza jana si wenye watacheza next weekend.
Kweli kabisa.
So wako na wachezaji wengi, so wanaweza wa separate wenye watakuwa wanacheza in the EPL na wenye watacheza in the FA.
All right. Ladies and gentlemen, continue following us on our social media platforms, Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity, TikTok, Kings TV _13. Tunapunga hewa, tunarejea kwa muda usio mrefu. Usicheze mbali.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Alright. Tumeweza kurejea baada ya kupunga hewa. Tumezungumzia kuhusu kikombe cha FA, which means Football Association Challenge Cup, na ambayo tumeweza kuizungumzia kwa kindani zaidi. Sasa hivi nataka tuingie kwenye ligi kuu ya Uingereza, the Big League, ambayo watu wengi sana wanakuanga wameitegea na njia pana tena zaidi, English Premier League. Na tukianzia walikuwa match day 34 weekend ambayo iliyopita, ina maana wamebakisha mechi zingine tano hivi, kwa maana wako match day 34 of 38. Na nikiangazia timu ambayo iliweza kucheza siku ya Tuesday, Manchester City walicheza dhidi ya Aston Villa, wakaibuka na ushindi wa bao 1-0, hiyo kwa moja, samahani, hiyo tumezungumzia, tutaizungumzia mara nyingine. Arsenal versus Crystal Palace waliweza kusakata mechi yao siku ya Wednesday na wakatoka sare ya 2-2. Haya basi, hiyo mechi kwa maana tumezungumzia Crystal Palace, tutaweza kuizungumzia. Tunaanza kuzungumzia mechi ambazo ziliweza kusakatwa siku ya Jumamosi, tukianzia na timu ya Chelsea versus Everton. Tulimwona kijana Nicolas Jackson alifunga bao.
Is back.
Labda unaweza ongelea kwa ufupi, usitetee timu yako sana. Kwa ufupi sana uongelee timu yako, usitetee sana.
I can say tena naweza sema saizi hadi wewe kama kuna kitu unataka lazima ukuwe na force. Lazima ukuwe na ile force ya kukitaka sana nini. Saizi Chelsea tunaweza sema inaweza lose. So lazima walikuwa wamejikakamua sana, walikuwa na ile nini. Ukiangalia rating ya wachezaji wote ilikuwa over 7. Green zote na mablue. So ilikuwa over 7, walikuwa wamejituma sana. So win yao ilikuwa ina deserve.
Alright. Tuweze kuzungumzia mechi ambayo ilisakatwa ama tuweze kuzungumzia goalkeeper Mlinda lango wa timu ya Chelsea, Robert Sanchez, aliweza kuwa na saves kadhaa.
Akawin man of the match kwa hiyo game.
Yeye ndio aliwin man of the match, aliweza kuwa na mechi kadhaa ambazo ama saves kadhaa. Unaweza zungumzia ame improve ama namna gani?
Sasa hizi tukisema ameimprove, ukiangalia kama shot nyingine ilikuwa imepigwa na kijana wa Everton anaitwa Beto. Hiyo ilikuwa one of the saves zenye zilikuwa hatari sana. So ukiangalia game za nyuma hapo, Sanchez alikuwa chini kabisa, lakini sasa hizi tunaweza sema ameimprove.
Kweli kabisa. Haya basi. Tukiangazia mechi nyingine ambayo iliweza kusakatwa, Wolves versus Leicester City. Si mbona nikasikia kucheka.
Ah, ni furaha tu.
Wolves versus Leicester City, timu ya Wolves iliweza kushinda bao 3-0. Tukiangazia mechi ambazo wamekuwa wakicheza kabla ya kucheza na Leicester City, wamekuwa watu wakakamavu kabisa. Kwa maana mechi ambazo wamecheza of late wamekuwa wakishinda.
Ukiangalia timu kama Wolves saizi, the only focus iko kwa EPL. So hakuna, na ukiangalia kama Leicester City sasa washa lose hope. Hakuna ati ile wanang'ang'ania EPL, wanang'ang'ania waingie ati nini watoke kwa relegation, washa relegatiwa, so hakuna ile option ya kuingia kwa EPL. So ilikuwa must win kwa Wolves.
Haya, tuzungumzie mchezaji Cunha. Fununu zinasema mchezaji huyo ana matarajio ya kuingia Manchester United msimu ujao.
Watu wengi wanasema hivyo, lakini ati bado hatujajua, lakini haijaannouncewa, so tungoje, lakini akiingia bado I think ataleta change sana kwa Manchester United.
What do you think about his performance akiwa pale Wolves of late?
Cunha saizi performance yake iko juu sana. Hadi ukiangalia ni Brazilian, wanakuanga skilled. Anakuanga, yani ukiangalia mabao saizi alikuwa chini kabisa, saizi ako na 15, mabao 15, so ameng'ang'ana sana kijana.
Haya basi tuangazie mechi ambayo ingine ambayo iliweza kusakatwa siku ya Jumamosi, Newcastle versus Ipswich Town. Ipswich Town walikuwa na kadi nyekundu, waliweza kutandikwa bao 3-0 dhidi ya Newcastle United. Na tukiangazia pia mechi ambayo walikuwa wamecheza kabla ya Newcastle, vile vile walikuwa na kadi. Walicheza na Arsenal.
Sasa nikwambie, hiyo ni nyingine sasa, washa lose hope. Wanacheza tu juu ya kucheza, washaenda relegated. Na ukiangalia walikuwa wamekazia, sikatai Newcastle. Ukiangalia Newcastle walianza kufunga mabao time yenye tu nini ilipewa red card. Hapo ndo walianza kufunga mabao. So tuseme Ipswich walikuwa wameng'ang'ana sana first half. Ukiangalia mabao zote walianza kufunga dakika ya 38 and above.
Mechi ingine ambayo ilisakatwa siku ya Jumamosi tarehe 26, Brighton versus West Ham. Brighton wakaweza kunyakua ushindi wa bao 3-0.
Ukiangalia West Ham walikuwa wamefanya comeback nyingine hatari. Walikuwa wamefunga 2-0 na Brighton. Wakafanya comeback wakakuwa 2-2. Lakini wakaachilia tu ikaenda, walose ile possession.
Wakalose ile possession dakika za mwisho mwisho. Haya basi, Southampton walicheza dhidi ya Fulham. Fulham wakaibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Southampton.
Hiyo ilikuwa bado comeback. Fulham walifanya comeback ya nini? Ni so Southampton ndio imeongoza na bao moja. Nini ikakuja na comeback. Na ukiangalia Southampton ni kama tu Ipswich na nini Leicester washa lose hope EPL.
Tunaweza kuangazia position zao kwenye EPL table, lakini kwanza tuzungumzie Bournemouth versus Manchester United. Mechi ambayo ilisakatwa siku ya jana, ilikuwa on Sunday. Bournemouth walikuwa na kadi nyekundu na Manchester United walikuwa 11, wakatoka sare ya bao 1-1.
Naweza sema Man U saa hizi washaweka focus yao kwa Europa. So ukiangalia hiyo game hadi ilikuwa ngumu. Ukiangalia Bournemouth wanakuanga in form every time. So ilikuwa ngumu sana kwa Manchester United, lakini walijaribu wakaweza. Ukiangalia ushindi ilikuja, draw ilikuja kwa dakika za mwisho. So walikuwa wameng'ang'ana sana.
Højlund.
Højlund.
Na alikuwa amekaia kabla ya kufunga.
Alikuwa amekawia hadi alikuwa na karibu amfukuze. Wanasema huyu hakuna kitu analeta huku. Hadi ukiangalia kwa yake akifunga hakuna ile joy mingi.
Haya basi, Liverpool waliweza kusakata mechi yao dhidi ya Tottenham Hotspur. Na hii mechi ndio ilikuwa ina wakabidhi ushindi vijana wa Ancelotti, wakaibuka na ushindi wa bao 5-1 dhidi ya Tottenham Hotspur. Hii ni mechi ambayo nikianza uliweza kuitazama.
Nilitazama vizuri vizuri. So mimi nilikuwa nimekazia sana. Nilikuwa nimeng'ang'ana niseme tu Liverpool win. Juu ukiangalia game next, mimi ni wa Chelsea, sitaki kuongelea sana, lakini ukiangalia game next wanacheza na Chelsea. So wange lose hiyo game, so kikombe wangepewa game next. Hivyo hivyo tu wangeenda, walikuwa wanataka tu only one point.
1 point wafike pointi.
Na waliweza kunyakua 3 points kwa Tottenham.
Alright, siku ya Alhamisi being on Thursday, Nottingham Forest wataweza kumenyana na timu ya Brentford. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Coming match day 35 of 38, timu ya Manchester City Wataweza kumenyana na Wolves, na ukiangazia hizi ni mechi ama ni timu mbili ambazo zimeweza kuamka kwa njia pana zaidi. Manchester City versus Wolves. Prediction kwa haraka sana.
I can prediction naweza sema hiyo game ukiangalia huyu saizi wako in form, Man City wako in form. So tuseme draw inaweza kuwa hii.
Alright. Aston Villa versus Fulham watacheza siku ya Saturday tarehe 3.
Hizi nazo bado hiyo ni draw juu ukiangalia Fulham game yao inakuanga ai. Ukiangalia Aston Villa saa hizi focus wameshatoka kwa FA.
Wako kwenye EPL.
Hakuna ni EPL tu peke yake. Ukiangalia bado wanataka top 4. So itakuwa game kali sana.
Alright. Leicester City versus Southampton.
Wajinga wawili. Sasa hawa washaenda relegation.
Wote.
Wote washaenda relegation. So hao watajuana huko. Sijui hiyo game ukiangalia, lakini Southampton ukiangalia game yao inakuanga juu. Ukiangalia Leicester unaona mtu kaa Vardy saizi anaenda na lazima aache ile fame, so itakuwa game kali sana.
Yeah. Vile vile Everton wataweza kumenyana na Ipswich Town.
Ukiangalia Everton game yao inakuanga ya defensive, lakini saizi wamepata kamnyonge. So ukiangalia itakuwa game Everton, ukiangalia bado hizi wakicheza na timu kubwa kubwa kama hizi top 6, ukiangalia unakuwa game yao inakuanga ile game ya pressure.
Hai.
Inakuanga ya pressure. So ukiangalia hiyo itakuwa game yao rahisi sana. Na ukiangalia hizi game ziko hapo nyuma, wamepigwa na Chelsea, wametoka draw na wamepigwa na Man City, ukiangalia wamepigwa pigwa, so itakuwa game kali sana, wanataka ushindi.
Alright. Arsenal wataweza kucheza dhidi ya Bournemouth siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa Mei.
Ukiangalia game last, Arsenal walipigwa na Bournemouth na kukubali wapigwe tena itakuwa ngumu.
Hawatakubali home and away.
Lakini bado ukiangalia saizi wana focus na UEFA Champions League. So itakuwa bado 50-50 kuwin.
Itakuwa rahisi bado kwa Bournemouth.
Bournemouth itakuwa rahisi sana kwa Bournemouth kuwin.
Brighton wataweza kumenyana na timu ya Newcastle.
Ukiangalia kama Newcastle saizi they need top 4. So itakuwa game kali sana. Newcastle watakuwa wanataka ushindi, itakuwa na pressure mingi sana.
Kwa vijana wa Newcastle United.
Wana Newcastle.
Brentford versus Manchester United wataweza kumenyana siku ya Jumapili mida ya saa 10.
Ukiangalia Man U saizi they need Europa. Wanataka Europa, hata hawataki EPL nini. So ukiangalia nayo Brentford inataka ing'ang'ane at least i remain ile top 8, top 10.
Ipande pale. Top 10.
So itakuwa game kali sana. Hiyo game unaweza kupata Brentford anaweza win.
Alright. West Ham versus Tottenham Hotspur. West Ham versus Tottenham Hotspur.
Tottenham of late saa hizi unaona wamepigwa kama weekend tatu zimefuatana.
Na juzi walipigwa bao 5.
Tano tano tu kwa moja.
Ni kumaanisha wali 5-1.
So watakuwa na ile hamu ya at least ya kurudisha ile joy. So itakuwa, lakini bado hawachezi na wanyonge. Ukiangalia West Ham itakuwa derby, si derby, itakuwa game kali sana kwa wana nini Tottenham.
Alright. Chelsea wataweza kumenyana na washindi wa EPL Liverpool.
Hii ni game rahisi sana kwa Chelsea. Lakini hiyo saa hizi ukiangalia kama Mo Salah, acha nikwambie itakuwa game rahisi kwa Chelsea kwa nini? Salah saa hizi ashapitwa, unajua kuna ile European Golden Boot, acha na EPL. European Golden Boot ashapitwa na huyu kijana wa Sporting Gyökeres, ashampita na mabao. So Salah atakuwa na ile hamu ya kufunga. So unajua ukiwa na ile hamu ya kufunga utashikwa na hao wachezaji wa Chelsea, defense itakuwa high kwako. So unapata anapoteza chances mingi. Alafu ukiangalia sasa Liverpool washachukua kikombe, hawana ile hamu ya EPL tena.
Lakini wanaweza kuwa na hamu ya kumaliza na points mingi.
Wanaweza kuwa na hiyo hamu lakini bado watakuwa lose.
Watakuwa wameingia.
Haitakuwa ile tight kama last.
Wacha tungoje siku ni ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa Mei saa 12:30. Haya basi, Crystal Palace wataweza kumenyana na Nottingham Forest. Msitu watamenyana pia pale.
Wangepatana FA lakini sasa nini ishatolewa na Nottingham Forest. Ukiangalia sasa Nottingham Forest sasa focus yao ni kwa EPL tu peke yake. Itakuwa game kali, wanaweza ficha Crystal Palace kwa msitu bado.
Alright. Tukiangazia jedwali na pale English Premier League, Liverpool wameongoza na pointi ngapi?
82.
82. Arsenal wanafuata namba 2 na pointi zao 67. And the gap is so big.
It's so big by the way. Ukiangalia, so that's why walipewa kikombe, hiyo gap ni kubwa sana hadi angewin Arsenal magame yake ingefikia.
Hiyo gap ni kubwa sana. Haingefika huko.
So ukiangalia nayo Arsenal, hebu tuteremke hapo chini.
Newcastle United wameshikilia namba 3, wana pointi 62.
62. So Arsenal wakijaribu tu kumake blunder, wanaweza toka in the top 4. Acha nikwambie. Hiyo ni kitu rahisi sana kutoka top 4. Ukiangalia hizi timu kama Man City, Chelsea, Newcastle wamekuja kwa kasi na Aston Villa. So Aston nini, Tottenham nini, in case Arsenal walose huko UEFA, wanafaa kung'ang'ana sana EPL wasinini.
Alright. Newcastle wamewaacha Manchester City kwa bao moja, kwa pointi moja peke yake.
Pointi moja.
Ina maana Manchester City wana pointi 61. Wameshikilia namba 4. Timu ya Nottingham Forest wako na game in hand ambayo itachezwa siku ya Thursday. Na wako na pointi 60 pia. Ili kumaanisha Nottingham Forest wakiweza kunyakua ushindi wataruka juu ya wataruka juu.
Wataruka juu ya Chelsea, waruke juu ya watakuja namba 3 kama kawaida kwenye wamekuwa.
Watakuja namba 3. Juu pia lakini goal difference itawaleta watakuja namba 4.
Watakuja namba 3. Ukiangalia sasa Man City atakuwa Newcastle atakuwa 63, Man City atakuwa 61 na Chelsea atakuwa 60.
Nottingham Forest wameshikilia namba 6. Au ni baadhi ambao wanagombea top 4. Vile vile Aston Villa.
Acha niseme kitu nini, ukiangalia Man City wako na advantage kubwa ya kuingia top 4. Ukiangalia Chelsea haijacheza na Nottingham Forest na Chelsea haijacheza na Newcastle, haijacheza na Liverpool.
Liverpool haijacheza na Manchester.
So na hapo kuna nini, unaweza Chelsea inaweza shuka nini, lakini sitaki hivyo, lakini inaweza shuka Man City ingie kwa nafasi.
Aston Villa wako namba 7 na pointi 57. Ina maana wameachwa na namba 6 kwa pointi 3 peke yake. Fulham wameshikilia namba 8, wameachwa na pointi ngapi? Pointi 6. Wako na pointi 51. Wameshikania na timu ya Brighton ambao wameshikilia namba 9 na vile vile wako na pointi 51. Bournemouth namba 10, pointi wanazo 50. Brentford wanazo 46 pointi pale, wameshikilia namba 11. Crystal Palace dhidi ama Crystal Palace wanacheza wako na pointi 45, wameshikilia namba 12. Wolves wameshikilia namba 13. Manchester United wameshikilia namba 14. Kulikuwa na prediction kiasi ati Manchester United wana nafasi ya kuingia top 4.
Huyo prediction yake sijui alikuwa ni kuota ama ni nini. Ukiangalia game zenye zimebaki 4 game ni 4. Wako na 38 points.
Alright.
Utafikaje kwa wenye wako 57?
Bottom tunapata kuna Everton wako na pointi 15. Tottenham Hotspur wako na pointi zao 16. West Ham wako na pointi 17. Ipswich Town wako namba 18. Alafu Leicester wanamalizia na Southampton. Haya basi, maneno ya mwisho tukimalizia.
Mimi tu niko kale kana namba kangu. Natumanga mahots zile kali kali pure hots. Yangu ni 0757 35 34 DM nikutumie bwana.
Alright. Nikimalizia ni peane hongera zangu kwa Sabastian Sawe. Ni mchezaji ambaye ni mkimbiaji wa taifa letu la Kenya, aliweza kushinda jana. Vile vile kulikuwa namba 2 ilishikiliwa na Jacob Kiplimo kutoka Uganda. Namba 3 Alexander Mutiso, huyu ni wa kwenu huyu.
Big up man.
Akashikilia namba 3. Asante sana, tumekuwa naye mchambuzi wa Spoti Bomba Alex Wambua. Asante sana kwa kuungana nami. My name is Mbogo Felix. Remember to follow us on our social media platforms, Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity. Uwe na wakati mwema. Kwaheri.